Senior Dave TV.
Swali yangu ni hii, bwana chief. Mimi kwa sababu unanigombanisha ni kama mimi niko kwa hao waizi. Mimi ningejuaje ni ya kuibiwa?
Wewe ni title uliletewa.
Mimi title niliuliza, hii shamba yenye mnataka kuniuliza iko na title? Eh, iko na title. Leteni nione title. Ikaletwa. Nikachukua photocopy kama wako nayo.
Photocopy.
Goja kwanza. Bora unakimbia.
Duplicate.
Kuchukua photocopy,
Baba Steve, si ukae pale.
kuchukua photocopy.
Ueleze venye unaeleza.
Ah, unaleta mambo ingine.
Mimi nataka kwenda, mimi nataka kwenda, ni vile
Unaenda wapi?
Sasa unajua mpaka tufuatane na hii kitu.
Ama msoge akae hapa. Sogeni.
Sasa mimi nikachukua photocopy, nikaenda kwa search, kwa Raj.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kuenda kwa Raj nikafanya nini? Nikafanya search na title ikawa, nikakuta ni ya Muhando na ni yeye anataka kuniuzia.
Ukakuta ni ya Murando. Halafu kukuja na
Nikaenda kwa board, board ikakaa chini ikakubali shamba iuzwe. Nilikuwa na nini ingine?
Sasa we
Nikamtumia pesa kutoka kwa bank, nikatuma hizo pesa. Siku hiyo ingine nilikuonyesha zile pesa nililipa.
We Bwana Harun, tafadhali ulifanya due diligence ya kujua kabisa kabisa hiyo ndio mother title deed.
To me I did. To me I did.
Na uliona
How uliona namna gani na jina? Hebu sikiliza majina ile iko hapa,
pale first one ni huyu anaitwa nani?
unaona ile hii title vile unasema na vile unaongea, hata tukienda kotini.
Mzee, inaonekana wewe hata shule haukuenda.
Sikiliza, sikiliza.
Unaniambia maneno ya majina, ya majina iko hapa, si utupatie ile yako halali tuangalie majina.
Kwanza unasema si kwenda shule. Ngoja nikuambie,
Bana, hii ni mother title
Wewe unajuaje sio hii?
wewe uko na
yake, ni mother title ya baba yake, si
Iko wapi?
sasa ndio hiyo
ndio? Hiyo wamebadilisha na mkora tumepata, si mkora tumempata,
Sasa kama wamebadilisha niwasaidie nini?
umebadilisha namna gani na hata
wanafanya anajifanya chifu.
Bwana Chief,
haujui wewe bwana
So sasa mimi najua sheria, wewe hukufuata sheria,
wewe si unajua sheria. Nakuuliza swali, nitajuaje huyu ako na mother title?
Majina ile majina, ona ile majina
hukufuata sheria.
Wewe unaniambia majina, mimi najua kwenu mnaitwa aje.
bwana chief, hebu ngoja sikiliza nikwambie bwana Harun, hii majina nilikwambia na nikakwambia mara tena.
Kwani mimi najua majina yako akina hawa?
Unaona huyu ni chief na huyu ni bibi yangu, huyu anaitwa Senior Dave. Waulize, unasema mimi sijaenda shule, lakini ni sawa kwa sababu sasa hujui nilisoma wapi ama nilisoma namna gani, lakini hii majina na hii ndio iko hapa, iko hapa.
Endelea, endelea, endelea.
Mimi naitwa Joseph Kimemia Kafui.
Na majina?
Unasikia? Unasikia? Na baba yangu hakuwa na jina la kubatizwa hiyo ya Kiingereza, alikuwa anaitwa Kafue Kimemia.
Kabwe Kimemia.
Just that. Na hata kitambulisho yake iko hivyo, na ile majina ambayo iko hapa imeandikwa Kimemia Kafui. Yeah? Ndio yeye aliuza nini? Aliuza shamba.
Hata sijui shida nyingi mnaongelelea.
Yeah? Unaona sasa?
Kama umejua
Nasikia vizuri.
Hii
ameuza
Sasa wakati
majina ilikujaje ya kwamba
shamba. Eh?
Na plot number niliona ni 364.
Ah ah. Wacha ni eh?
Ni 364 na hiyo ingine ni 200 and ploti unajua ni
Very good. Hiyo ndio ploti yenye nilinunua mimi.
Baba Kafue, hebu tulia.
unakalia ploti mbili zangu
Kama tumeshika
Wewe
na
mwizi.
unaziita ploti mbili.
unanunua milioni 5.
Soma hapo size ya ploti zenye nimenunua.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie.
Mroti mbili na iko na watu. Hai.
Na hata iko na manyumba iko ingine ya ghorofa.
Swali yangu ni hii.
Unaona?
Wacha ya ghorofa.
Ndio alifanya haraka haraka
Sikiliza, sikiliza, sikiliza na
Sikiza.
kutukomboa pesa.
kila kitu.
Ah ah.
Hata kuangalia eti inaendwa namna gani.
Ona hii majina
Akaona bei nafuu, ndio akakimbilia pesa kununua.
hii majina unastahili kujiuliza ilikuja kwanza, kwa sababu
Hata hawezi kujiuliza kwani
Nijiulize kwani mimi najua.
sikiliza, shamba ni ya urithi.
nauziwa bei rahisi namna gani?
Unaona, mimi ni kurithi, nilirithi kwa baba yangu.
Tunaelewana vizuri hapa. Mimi sikatai. Naye Rose Muhando alirithi kwako, pengine ni mtoto wako, si ni bibi yako, ni mwanamke wako.
Okay, alirithi namna gani? Na ni mtu ambayo sijui, Mtu ambayo sijui.
Nimesikia uko na wewe sasa, utajua ni mgani amerithi.
Na umeona yule mtu wako nayo Chief Mungai ndio anajiita chief na ni assistant chief na ni yeye amesaini.
Sasa ile kitu mnataka nielewe, siwezi elewa. Mngesema hivi,
Shika hii title ukae nayo.
Itakaa nayo, itakaa na chifu mpaka.
ile kitu mngekuwa mnaniambia tuelewane ni moja,
Sasa hiyo maneno tuanza kuipata.
Wacha tumalize hiyo maneno saa hii.
tupate mwenye kuniuzia shamba aseme ametoa wapi.
Wacha tumalize namna hii. We uliza askari kama wamekuja ndio achukue huyu mtu.
Tunaelewana?
Wako karibu kuingia.
Hii kesi tuachane nayo mpaka tukutane sasa tukiwa na nini.
Na mimi nasema kitu moja, wewe kaa na title kwako, ni ofisi ya kiserikali, iwe halali ama iwe si halali, title
Ni ofisi ya serikali.
Akae nayo.
yangu nitakujia, kaa nayo.
Utakujia.
Hiyo namaanisha nini?
Nitakaa nayo. Na mimi
Utakujia
Wakati ule kesi itaisha, nitataka nini?
mpaka nione hiyo mehado.
na huenda goja, huenda utakujia na utaingia ndani hata wewe.
Sio Muhando tu, na mimi ile siku mtapata Muhando. Na hapa unisikie vizuri bwana chifu, niko na kitu ingine ya kufanya, sikushindaga hapa kwa ofisi yako.
Na mimi nakwambia mehado mpaka nimuone.
Wakati utapata Muhando, nataka kutoka hapo na title deed yangu.
Usiongee vibaya, hata sisi tuko na mambo tunaweza kufanya.
Kama huyu hata tuonyesha yake yenye anasema imebadilishwa.
Na sio imeibwa.
Na anasema hii imebadilishwa aje?
Na ndio imeibwa ikabadilishwa na hii mikora.
Mwenye kuiba ataitoa.
Sawa, sasa mimi nauliza hivi.
Mwenye
Sasa wale
Bwana Chief, hii
hiyo wachana nayo,
wameiba.
jina kwa nini mnanichanganya?
usimpatie.
Hii jina iko hapa kwa mother title, ni ile original, haijabadilishwa mahali.
Hapana. Hii ni kuibwa, hii ndio yake huyu, hii ndio ya Kimemia.
Yenye ingine imebadilishwa, jina yenye imebadilika kwa hii mother title ni ya Rose Muhando.
Mimi nakwambia naitwa Kimemia Joseph Kimemia Kafue.
Kwa hivyo huyu ni kama hajui jina yenye ilikuwa kwa title.
Sasa hii harusi wewe hujui walibadilisha majina.
Ilikuwa nakwambia ilikuwa na hiyo majina mawili ya Kafue Kimemia.
Zinaharibishwa na Kabwe Kimemia.
Simple.
Na kwa nini aje?
Sasa hiyo Kabwe Kimemia, Kabwe bana,
Uko na karatasi yeyote ya kuonyesha hivyo?
Nikuletee kitambulisho yake.
Kabwe iko kwa hiyo title ipo.
Kitambulisho yake haiwezi elezea title ilikuwa inaandikwa aje.
Hapana.
Kwani
Sasa hii title imeibwa.
Nimekuuliza swali. Ile title yenye imeibiwa, uko na photocopy?
si hata namba, si hata namba. Goja, goja, si hata namba.
Uko hata na photocopy ya kutuonyesha kuna title imeibiwa? Sijui kama tunaelewana.
Si hata namba, hata
Na mnasema aje?
Sasa angeweka title na wewe umeshaibwa.
namba za kitambulisho ziko hapo.
Nakuuliza swali.
Angeenda atoe na nini na imeshaibwa.
Kabla ibiwe, ako na njia yeyote anaweza tetea
Uweze. Unajua hapo uweze
Ah, we wacha
title ni yake?
kufikiria kitu itaibwa.
matetezi mengi, wacha tungojee huyu chief.
Hawa askari wakuje.
Unajua hayo maswali ninakuuliza leo, hata hiyo siku ingine
Sasa
Sasa tunaletana juu bure.
bado utayajibu. Kwa sababu lazima ulete,
Hapana.
lazima ulete evidence ya kusema.
Wewe claim zako zile kile unasema ati nilete, nilete, wacha huyu
Unajua wewe kununua usije kwa
Mama Kafue, unanielewa vile nasema?
Naelewa.
Nasema mzee wako awache kupiga kelele hapa.
Nani anapiga kelele?
Atakuja kunipatia evidence ya kusema plot ni yake.
Na itapatikana.
Aonyeshe kitu, si mdomo.
wewe nani
Itapatikana.
Mdomo haiwezi elezea.
wewe Mehado ndio alikusurura huko.
Itapatikana.
Kwani mimi nadai hiyo plot na mdomo ama na title?
We Mehado ndio mlienda kusurura na Mehado kwa hiyo plot kukuonyesha.
Nimesurura.
Mkazunguka.
Mmesurura ukaiona.
Nimeonyeshwa kila kitu.
Aha.
Mkiwa na nyinyi wawili.
Kesho kwa hiyo nini nyingine nitakuja na kope ya map.
Chief, hata naona ni poa utembee kwa hiyo plot kwanza uione.
Uione wewe mwenyewe. Uone hiyo plot na hata ile,
Mimi nakwambia hata ukitaka tukutane kwa hiyo plot nitakupatia hata map. Sasa wacha hiyo ingine unaniuliza hata map ya hiyo ya
Mapo ya nini?
Unakuwa na map ya shamba yako.
kukuonyesha ni wapi na wapi na wapi.
si ndio?
Nimetembea nikatembea hata na surveyor.
Unajua huyu ni kitu ameuziwa rais.
Ni aliulizwa
Nyumba ya ghorofa na nini ananunua elfu.
Mimi sina shida.
na plot mara mbili.
Ulitaka niuziwe pesa ngapi?
Na hata kuna material zimemwagwa hapo nyingi.
Mlitaka niuziwe pesa ngapi? Nauliza swali.
Eh?
Mlitaka niuziwe pesa ngapi kama nilinunua pesa kidogo?
Sasa wewe
Sasa mimi nimesema.
Okay, sawa. Baba Steve, unaweza kutusaidia kutueleza mfano ama vile anakaa huyu Rose Muhando? Kwa sababu ni mtu unaona basi.
Ni mtu unajua.
Lakini unaanza kuguess.
na mnajua
Ati namuona.
Tueleze kama ni mnono, ni mfupi, ni
Wakati mliongea na yeye akikuuzia shamba, si unaweza kutuambia Rose
ni mnene au kuna
Rose Muhando kama naweza elezea vizuri sana.
Muhando?
ni mfupi.
One, sauti nimesikia ni yake ilikuwa inaongea hapa wakati mmepiga simu.
Ehe. Wakati huyu assistant chief ameongea naye na mimi. Ehe.
Nikasikia hiyo sauti, nilisikia tukifanya biashara.
Unaijua. Ehe.
Kwa sura yake kulingana na vile nilimuona, ni mtu hawezi itwa mweusi, hawezi itwa mweupe. Ako tu hapo katikati.
Unajua kuna uchumi, watu wamekonda.
Yaani inakuwa rangi ya kude.
Haya, sasa kulingana na vile nilimuona, niliamini protein yake.
Mama Kafue, kuja ukae hapa.
Kwa sababu kwa kukula amekula vizuri. Na Mama Kafue, mbona kweli unaenda kwa wanaume wengine isemekane wamekuchukua tena?
Kuja ukae hapa.
Si urudi kwa bwana yako.
Kuja ukae hapa tafadhali Mama Kafue.
Basi wacha mimi nikae na bwana yako. Wacha tuongee na yeye nikiwa karibu.
Kuongea mtaongea, kuongea mtaongea
Wewe
Kwa sababu mimi
na
utakuwa mtu wa kunyang'anywa wanawake.
naona unataka kunidanganya kitu fulani.
Unaona tena anafuata huyu mwenye shamba.
Mimi naona hawa watu hawa wana maneno.
Sasa sio wanajua sasa wewe una shamba.
Umeona nimemuondokea?
Ana maana.
Amenifuata mara tatu na sijui ananifuata fuata nini.
Wanajua sasa wanafuata yule ndio yuko na shamba.
Haya.
Wachaneni na hiyo mambo kwa sababu ngoja
Unajua hata hii wanawake walikuwa wanakupenda kwa sababu ya shamba.
Na saa hii
wachaneni
Sasa shamba hakuna.
wanataka kunifuata sasa.
wachaneni ngoja wachaneni na mambo,
Unaona? Wanataka kunifuata mimi kwa shamba sasa.
Kwa sababu huyu mzee wamechukua title.
wachaneni na mambo kama hayo. Sikiliza, sikiliza bwana, sikiliza bwana chief, sikiliza bwana chief,
Sasa yeye ndio yuko na shamba yake. Sasa hampendi.
Sasa wanataka mwenye ako na title.
sikiliza bwana chief.
Unaona hata huyu si alipendwa kwa title na title ikaenda.
Unajua hawa
Na mwenye kuenda na title akaenda.
Hata huyu si kupendwa eti kwa nini? Ni title tu.
ni title, lakini
Okay.
Na yeye hakuichunga.
sikiliza, lakini sikiliza bwana, sikiliza bwana chief, sikiliza bwana chief.
Ikaenda. Kwa hivyo title iende wamerudi.
Sijui kama unasomaga neno la Mungu.
Nasomaga.
Haya, neno la Mungu linasema,
Lakini sio sana.
Yaani
sikiliza, neno la Mungu linasema tuhurumie hawa watu kwa sababu they are the weaker sex, yaani wako na roho nyepesi sana.
Kwa nini wewe huko mhurumilia wewe ni kumutupa, ni kumutupa, kumuguza?
Ah, sikiliza, sikiliza nikuambie. Unaona sasa, si unaona huyu, unaona huyu mwanaume sasa, Si ndio ako na anasema
Ati tuwahurumie. Hata saa hii atatoka ataenda hapo.
Huyu ninamjua, huyu bibi wewe ngoja, hebu ngoja, hebu kalia hapa.
Sasa hiyo nilifanyia, Wanaume akiongea unyamaza.
Unafukuzaga yeye
Karibu hapa. Sasa unasema ni nyamaze. Miaka 40, miaka 49 tuko na wewe.
Shamba.
Hata kama ni 80.
Si ndio?
Alafu ukamtupa.
Miaka 49 tuko na wewe. Tuko na watoto.
Na kuna
Wameoa.
Sasa hiyo watoto hawana shamba.
Sasa unataka kwenda kwa huyu kwa sababu ndio ako na title yetu sasa.
Anachukua wajukuu wake hata anaibu.
Wewe wacha hiyo aibu unaanza kuleta.
Kumbe unawaonaga tu.
Wewe wacha hiyo aibu unaanza kuleta.
Hapana, acha kuleta kwa sababu yeye hana shamba.
Bwana chief, Ita askari. Angalia askari wako wamefika wapi. Ndio tungoje.
Hata na huyu angebebanishiwa na wao.
Ni sawa. Sasa wacha ni kama ni kubebwa, wacha nibebe, useme nimefanya nini?
Unajua sasa yeye amelipa title. Sasa yeye hana shamba.
Nimekosea gani?
Baba Kafue, hebu nikuulize swali moja kwa sababu unaweza kuleta kwa
Sasa mimi hata nimechoka, unajua
Sasa hana shamba huyu.
Huyu msichana mwenye mlikuanga na yeye.
Wachana na mambo ya msichana, wacha Rose Muhando kwanza apatikane. Hata sitaki maneno ingine sasa.
Kwa sababu Rose Muhando ndio ameuza hii shamba yako.
Mwenye umepigia mkasema mliwachana.
Mwenye kununua ndio huyu.
Nikuulize, anafanyanga kazi kwa bar?
Mimi sijui sasa tukiwachana ninaweza kujua anafanya wapi.
Kwa sababu ile kelele nilisikia Niliongea na yeye.
Na tuliwachana.
Walikuwa
Anauza pombe.
Hata kama anauza
Ule Rose Muhando, nikimchunguza vizuri.
Hata kama anauza bangi ama
Design yake ni ya mtu anauza kwa klabu. So dhamiri yangu inaniambia vizuri kabisa. Hakuna Rose Muhando na Rose.
Haya. Hebu ngoja, ngoja kidogo. Wewe sikiliza, usijichanganye Bwana Harun.
Ni dhamiri tu.
Usijichanganye. Wewe ndio umetupatia idea vizuri sana na tukaichukua hiyo idea. Ukatuambia tuchukue simu. Tuone simu hii ya Rose Muhando na ya Royce, tuone kama ni moja. Tukaona si moja. Si ni kweli? Usijichanganye.
Sijichanganyi, ni kusema nimesema
Usijichanganye na maneno yako, tukaona si moja.
Si moja. Si moja.
Rose Muhando namba yake ni 008. Ya huyu ni 0712.
Naona inakosana.
Hapo inaweza kuwa moja.
Unaona? Eh?
Lakini uzuri mwenye anamjua vizuri.
Unaona si moja?
Yuko
Sasa yule mwenye anamuona vizuri ni huyu chief tu, ni huyu.
Hapo hapa.
Si unaona sasa?
Ni kweli.
Kwa hivyo tuashirie maneno hayo. Na ndio nilikuwa nimesema mpaka Mama Kavue akaruka akasikia kama atanigonga kofi.
Unajua ni shamba yake kwenda.
Wakati nilisema kama huyu atakuwa ni mtu mmoja, nimekubali shamba iende.
Akasirike.
Kwa sababu nilikuwa
Kwa nini unapenda huyu akuwa ni yeye iende?
Sio hivi, si kusema iende. Hiyo ni mfano. Na niposa ninasema sasa kama si Royce aliuza, si umesikia?
Kama ni Royce ungejali.
Sio ati singejali. Ningejua vile tu nitaenda na, kwa sababu Royce ninamjua.
Unamjua.
Rais ninamjua.
Lakini Muhando humjui.
Lakini Muhando mimi si ni mtu ambayo sijaona.
Muhando ndio ameuza plot yako.
Sasa Rose Muhando ndio ameuza.
Na unasikia anafuatana na Sabusibu.
Si ndio? Yeye ni bwana, wanashikana.
Tumesikia anaitaka Naambia ngoja tu tang'ang'ana
Na unasikia hata huyo Margaret Bwana Chief, unasikia hata ule bibi wa pili wanajuana bado na huyu assistant.
anasema hata maneno ndio sasa. Boma yako kuchukua yako ukitafuta.
Anajua.
Wewe ukitafuta mwanamke na yeye anakuja na beba.
Mimi sikuwa nimetafuta Rose.
Unajua huyo bibi wake, na ndio nilisema hapa. Huyo bibi wake wa pili mwenye waliwachana bado. Anaweza kuwa yeye ndiye alitoka na title.
Naye Rose ndio atatuambia ni nani alimpatia title.
Ngoja. Wakafanya transfer, wakaitransfer kwa nani?
Kwa Muhando.
Na sasa Rose akipata,
sikiza, ndio Rose auze, ule bibi ajiondoe. Si yeye aliuza.
Naye unajua
Lakini yeye aliondoa. Sasa
naye atapatikana.
Naye huyu Shamsibu naye akaongezea nguvu.
Si ndio?
Akaongezea nguvu vile atawasaidia na wapindue hii maneno.
Mimi najua ni moja. Mimi niliuziwa. Na nimesimama niliuziwa na njia iliyo halali.
Na ni kweli.
So hii maneno ingine yote Yeah?
Ulipitia kwa advocate. Ulipitia kwa advocate.
Bwana Chief, nimekuambia mara ngapi? Nimetumia njia halali.
Uko na advocate?
Nimetumia njia halali kununua shamba.
Ulinunua kwa advocate.
Watoe evidence yao, ikionekana yangu si ndio fake, Saa hiyo mkitaka kujua kama niko na advocate mtajua.
Sasa Sasa
Saa hii sio mnichunguze mambo yangu mpaka chini ya kitanda kwangu.
Magari mnanunuania hiyo kitu.
Makaratasi si ndio hii na nimepea chifu akae nayo. Nini ingine mnaniuliza?
Na unasema ulipitia njia halali gani na hukupitia advocate?
Na hukupitia kwa advocate.
Hiyo bwana chief.
Kitu ya kwanza.
Hiyo bwana chief.
Kitu ya kwanza, hata kama sikuenda mahali pengine, kwako kwa ofisi yako peke yake.
Ngoja Harun.
Sasa hii pesa mnalipania kwa kutumania nusu nusu.
Kuna kitu inaitwa ngoja. Ngoja kidogo.
Hata
Kwa ofisi yako peke yake kuna sheria inasema the Chiefs Act from the office of the president. Na uache kutuzungusha hapa bwana.
Sio kuzungusha, mpaka tuangalie vile shamba
Ni kama wewe
Lakini
nanunua.
umesoma.
kwa chief, kwa chief
Sio wa mbele kununua shamba.
Wewe uko na haki, sikiza vizuri, na ndio nimekubali kuacha hii kwako, ni kwa sababu najua sheria.
Sio wa mbele kununua.
Na nimekuambia mimi,
Ah, hiyo sheria yako, hiyo sheria yako haitumiki.
Haujui sheria.
sikiza, uko na sheria inasema it is the Chiefs Act.
Chief Act hana mambo ya land.
Mimi hapana maneno ya radi hii.
Na hata nakwambia
Hakuna hiyo.
president ndio ajue mambo ya land katika nchi hii.
Ah, hapana. Wewe kitu utafanya hii wewe kitu kitu utafanya wewe.
Akija kwa location hii atatafuta chief.
Unajua hii kitu hii yako na Muhando hii mahali mmenunua na Muhando.
Hiyo Muhando hata
Na unaona hii Muhando wako rafiki na nini? Na sub chief.
na chief.
Na sub chief anategaga wakati mimi bwana yuko kwa kazi.
Sasa wewe mwenyewe umesembea kwa kazi yako bwana chief.
Yeye anakuja ndio anaita.
Anafanya kama hauko, kwani wewe unafaa Wewe ndio umempa mandate.
Sasa mimi sina habari. Mpaka niwache ofisi yangu, kiti ya mkubwa ikae hivi. Mpaka Sasa kama ubaya yake kuna unajua bana kupeana mi
Basi na sasa kama haikai hivi, wewe umempa. Wewe hufai kusema haukukua. Wewe ndio umepeana mandate ya yeye kufanya kazi.
Bwana chief,
hapa.
Wewe unafikiria nani anafaa kufanya kazi huko?
bwana chief, we bwana chief, wacha tuseme hivi. Harun amenunua kulingana na yeye, amenunua shamba kihalali.
Na kama si halali mnionyeshe vile nimenunua sio halali.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua nyungu ikiwekwa kwa moto, ati nini?
Kuku.
Munisikilize vizuri. Nyungu ikiwekwa kwa moto saa hii ni lazima ingojewe iive,
Eh?
si ni kweli?
Kama
Nikuchochea kitu
Sasa sikiliza, sasa tumeweka, wewe mama Kafui tafadhali nyamaza.
maisha yako
Tumeweka nyungu kwa moto sasa, iko kwa moto, wacheni tungoje iive,
ishi aje sasa?
hivi.
kwa sababu sasa Rose Muhando atatolewa na assistant chief wako.
Atatolewa.
Sasa akipatikana, yeye ndio atatoa nani? Yule alimpatia title.
Mwenye alitoa shamba.
Yule mahali alitoa.
Mahali alitoa title, kwa sababu sasa hata yeye ni kununua alinunua.
Na hii majina walibadilishaje? Na hii majina walibadilishaje ikatoka kwa Kimemia ikakuja kwa Miado.
Ikatoka kwa Kefwe.
Alafu ndio itoke kwa Kimemia inakuja kwa Harun.
Kwanza ilitoka kwa Kafue Kimemia, ikakuja kwa Kimemia, kwa Joseph Kimemia Kafue, alafu ikatoka kwa Kafue
Ikakuja kwa Miado. Kagwe. Ikakuja kwa Miado.
kwa Muhando, ikatoka kwa Muhando ikaenda kwa Harun.
Alafu kwa kutoka kwa Harun. Sasa hapo iko na mambo.
Hapana.
Si unaona hapo kuna mambo?
Kuna mambo.
Wacha hii nyungu iive.
Unaona hii Kafue Kimemia na Kimemia Kafue.
Hivi.
Sielewi vizuri.
Na baba Kafue uko na brother?
Ni nani wa nani wa nani?
Yeah?
Uko na brother?
Ati niko na brother?
Kwa sababu nimeanza kuona hata inaweza kuwa ni brother yako amevuka mipaka.
Mimi sina brother. Brother yangu aliaga kitambo sana.
Ananga brother
Na mimi naona hivi.
na cousin
Sasa
Bwana Dave.
na baba yako ako na brother kwa uhai.
makazi ni
Na alikuwa na vijana wakubwa.
nani?
Hiyo brother yako.
Hana vijana, ni wasichana peke yao.
Inaweza kuwa ni brother yake amevuka mipaka.
Na wameoleka, walioleka
Ama cousin
Mimi naona hivi, sijui kwa nini, na ninajua nikiongea Baba Kafue ananirukia sana.
kitambo.
Lakini naoka, okay, naomba usinirukie.
Mimi sikurukia. Mimi ninaona hata pengine tutakuwa marafiki wakubwa sana.
Kama utasikia vile nimesema si hivyo, utulie kwa sababu tutatafuta ukweli. Mimi naona hivi.
Ukweli ukipatikana Bwana Harun, tutakuwa marafiki wakubwa.
Sawa, mimi naona hivi. Mwenye aliachiwa title deed na baba yako ni nani? Ni
Yeah?
Ni yeye.
wewe. Na unaitwa nani? Kafue Kimemia.
Yeye anaitwa
Si ndio? Kimemia Kafue.
Mimi naitwa Kimemia Kafue.
Kimemia Kabwe.
Bas, Kimemia Kafue aliachiwa title na Kafue Kimemia. Unanielewa?
Sasa my grandfather.
Sasa mimi naonelea hivi. Unajua mimi ni mzee Mkikuyu na ninajua kulingana na vile tunafanya. Na ninajua Wakikuyu na mashamba kesi kila mtu anaelewa.
Wanapenda.
Lakini mimi naangalia hapa vizuri kabisa. Kabisa. Naona huyu aliuza hiyo shamba. Lakini kwa sababu ana mabibi wawili, kuna vile alicheza mchezo na msichana fulani.
Na ndio nataka aongee ukweli.
Na hii kutoongea ukweli tutalala hapa tukisumbuana.
Na sasa
Kwa sababu hakuna mtu mwingine Angekuwa hata na vitambulisho za kubadilisha nini?
Tutalala hapa na maneno. Shamba.
Mimi naweza
Na obvious kitambulisho ya kwanza ya title inaonekana ni yake ilibadilisha.
Title.
Huenda nani akikuja hapa huyo Muhando atatoa namba ya kitambulisho ama
Hebu Senior Dave.
Baba Kafue, nikuulize swali moja.
zenye alinunua nazo.
Senior Dave, ngoja, ni kuna dawa nimepewa na masaa ya kumeza imefika.
Nataka nikuulize swali moja. Uko
Nipatie tu maji.
Nasikia huyu tukimuingia sana anagojeka anafika masaa ya dawa.
Hii sio unasema mambo ya
Anaweza kuumwa hapa
Eh?
dawa.
au anguke hapa.
Na bwana chifu unanirukia na ninakuonyesha ukweli hapa uko wapi.
Nipatie nini? Masaa
Unaona sasa amehitaji dawa.
ikifika ni lazima nikunywe. Si nimetoka hospitali.
Haya, we kunywa dawa, kunywa dawa.
Lakini bwana chifu nikwambie,
Na hii kesi muharakishe kwa sababu huyu anaonekana wamekula pesa imeisha, amepanga.
Unaona sasa, unajua kuwa natumia dawa namna hiyo.
bwana chifu nimetoka hospitali na nimepewa hata sio hizi tu, kuna zingine nimepewa ziko kwa bag.
Nataka kesi wasiachie mama kesi hapa.
Eh, mingi kweli.
Eh? Sasa sikiliza, sikiliza bwana chifu.
Sitaki waachie mama kesi hapa.
Eh, nasikiliza.
Hii maneno tumeweka nyungu kwa moto.
Kwa moto hivi.
Wacheni ive kwa sababu sasa tunapandishana sukari hapa na mimi ninasikia sasa hata nimefika.
Na ni mbaya sana.
Na ujue Baba Kafue, bibi yako ako hapo, unafaa unamtuma bana. Ni nini bana unatumwa?
Sasa uliona wapi nini kondoo ikichinjwa mtoto yake akiwa?
Yes.
Eh?
No problem.
Uliona hivyo?
Kunywa dawa, kunywa dawa Baba Kafue.
Eh.
Lakini mi naomba ongee ukweli. Bwana Chief, hapa kuna giza kukiwa mchana.
Hakuna giza. Kwa sababu sijui ni mara goja sijui, goja sijui,
Mimi nataka useme uko na familia ingine ya kando yenye umeishi kuficha.
Hapana, ile kitu ningetaka kusema.
goja nikwambie.
Wacha tumuulize swali la mwisho.
We Haruni,
Baba Kafue, uko na familia ingine ya kando yenye umeishi kuficha? Maybe Mama Kafue asijue na second wife asijue. Ama ni aje?
Sikiliza, sikiliza.
Tusifanye maneno tukuje kuaibika baadaye.
Hii maneno sijui mnataka tufike mpaka wapi?
ni mbaya sana.
Mama Kafue, kuna familia ingine ushaisikia pahali?
Sasa
Huyu ile familia anajua na usikie vizuri.
Acha atuambie.
Ngoja usikie. Si atasema, si
Unaona hataki mama Kafue atuambie.
Mama Kafue, kwani huongei?
niko hapa nikisema uongo atasema. Kama nitasema uongo si atasema.
Wacha ajisemee.
Ile familia anajua kama anajua familia ingine isipokuwa ya Margaret, yeah?
huyu ni bwana yako kamili huyu.
Aseme.
Unajua?
Sijajua.
Hakuna mke ingine iko nyuma yako.
Margaret tu.
Na hiyo ingine akina
Na hao wajukuu wake anakaa nao hao wajukuu.
wajukuu yake.
Si ni wasichana likala wajukuu wetu anakuwaga nao.
Anawafanya bibi yao.
Eh.
Eh.
Mtu ni mtu anaibu kaa mimi.
Na yeye ni wa zamani.
Sasa hapa uniambie tunaweza jua ukweli nani alitoa aje na alibadilishiwa aje. Hawa wasichana ni werevu sana.
Ah, Warefu wa siku hizi.
Yeye mwenyewe alibadilisha hiyo title deed.
Eh. Na tena huyu na
Kile kitu
Lakini pengine hakujua.
Shamsibu akawasaidia.
Eh.
Bwana Chifu, sikiliza.
Sasa
Sasa
Kile kitu
Shamsibu
nikuja na
nilijua.
akawasaidia.
hapa nitoe mali yako halafu muanze kunisumbua hapa na ni pesa yangu.
wewe Harun, wewe Harun na
Ha?
Nasumbuka kwa sababu ya pesa yangu.
wewe bwana chief, nilikuambia wakati ulikuwa polisi kule kwa ile kituo na mimi nilikuwa DCI.
Eh. Eh. Ah, hata mimi nimeona sura hiyo si mgeni na mimi.
Na tulikuwa tunaonana wakati mwingi.
Nilikuwa tunaona, lakini sasa unajua mambo ya kesi.
Lakini sikiliza nikuambie. Na ninasemaga hivi. Gutire njamba ya mwero umwe. Hata huyu sasa anajifanya malaika hapa. Eh?
Eh.
Hata
Anasema ati ameokoka.
sasa mbando haina shida. Unajua mtu akiokoka ni sawa sawa.
Ni sawa sawa.
Kuokoka ni vizuri sana.
Lakini hakuna jamba ya bibi moja ya mwero umwe.
Gutire njamba ya mwero umwe. Kwa hivyo oh, sasa wewe unasema sio wote, kwani ni wangapi?
Lakini sio wote. Wacha nikuulize swali moja, hata kama hatuko hapo nitakuuliza swali. Ukienda kwa mti wa mwembe, ukute maembe imeiva juu, utakula ngapi?
Ile utashiba.
Ukishiba, si unawacha hiyo ingine?
Si ndio?
Ama yote ni yako?
Kwani mimi sasa nimekula nikafanya ingine na
Si nimesikia bado unatafuta zingine.
Anatafuta.
natafuta wapi?
Si ni mama Kafue anasema? Kwani ni mimi?
Mama Kafue, kusema ukweli, hata wewe mama, sasa
Huyo ni mama Kafue.
Tafuta nini wewe?
ninatafuta wapi?
Unatafuta wapi? Mimi najua unawatoanga wapi wewe.
Oh, ni wewe.
Eh?
Mr. Chief, ofisa amefika.
Eh.
Oh, amefika?
Yes.
Okay.
Sasa sawa.
Huyo awekwe nje.
Awekwe nje. Mtoeni hapo akuja aende.
Ngari iko hapo karibu.
Eh, iko hapa teremsha hapa haraka haraka.
Kuja wewe.
Title hiyo, title usiwache hapa tafadhali.
Nitawacha.
Huyo anataka kutoroka bana.
Mimi nitaenda naye.
Ne?
Asio atoroke
Unatoroka atoroke hapo.
Hii inaenda na itaenda na
wapi?
Hapo.
mkubwa.
Twende wewe.
Ashikwe.
Kwenda huko ndani.
Twende nje.
Kwenda toka toka bio bio bio.
Twende nje.
Umemweleza Mr. Chief.
Pita hapa.
Eh, twende nje.
Toka.
Wewe ndio hapa.
We we we.
Hawezi enda mahali. Amekamatwa na jamba iko na nguvu sana.
Sawa sawa.
Eh.
Sasa apelekwe, mimi nitakuja.
Sawa.
Nitakuja huko mpelekeni, mfungie ndani mpaka wakati mimi
Umeacha kwenda?
Wacha wampeleke sasa.
nitakuja. Mpeleke mpaka wakati nitakuja.
Ofisa, ndio huyo mtu wenu.
Eh.
Sasa unaona, wacha aende sasa hiyo maneno sasa, mpaka wakati hii inaitwa nani atapatikana
Wacha huyo sasa aende afungiwe. Rose anaitwa Rose Muhando.
Rose na Muhando. Sasa wakati atapatikana, unajua yeye akienda huko mpaka sasa atasema maneno haraka haraka, mpaka namna hiyo ataona, ataona kama sio hivyo ataenda huko mbele, kwa sababu hii ni ukora ya huyu.
Atasema ni nani huyo, alete huyo Rose Muhando mbele Hii ni ukora.
Itakuwa ni yeye kama
Mpaka tuone hii Mihando.
Mihando hiyo.
Tukiona Mihando tuteme ile siku tutaonana na Mihando na nyinyi na mwenye kununua, ndio tuweke kesi iendelee.
Si ndio? Hiyo kesi tuone ni aje.
Au mnaonaje wewe na nini Mr. Haron?
Hiyo ni vizuri.
Si ni vizuri hiyo?
Ni vizuri kabisa.
Ndio tupange, huyu akienda kule atavinya vinyo atasema. Hata mimi nataka kumuondoa kwa ofisi yangu.
Okay.
Si unaona vile akija anasema yeye ni chifu anasai.
Hiyo sasa yeye anasema, yeye anasemaga ni yeye ni ndio chief.
Ah, mbaya kabisa.
Ati Chief Mungai.
Unajua sisi ni watu wa kuitwa nje mahali kidogo kidogo kidogo.
Kidogo unaenda na ni lazima uende kesi zingine.
Alafu dakika nyingine nikimsimishia watu tatu tano, naona hakuna mwingine amwambia kaa hapo kidogo.
Pengine umeitwa kwa umeitwa kwa DC sijui kwa nani.
Wale mahali ingine namna hii. Kwa hivyo naona hii kitu, lakini sasa ujue kwa sababu wewe uko na familia na huyo unaona hiyo pesa ametoa ni ndogo na huwezi kuuza hiyo kitu namna hiyo.
Hata mimi ningeweza kuuza hiyo pesa kama hiyo kweli?
Au tunaweza fanya hivi, huyu aseme buroti si yake. Eh? Nasikia? Sasa si tuuse buroti tukua wewe.
Kwa mimi.
Tuuse tukua na wewe.
Oh, okay.
sasa tena mnauza
Tuuse pesa mingi, tumpe huyu 5,000.
Mingi.
Sababu tunaweza kuuza milioni 10,
sasa. Mimi bwana
Milioni 5.
elfu ishirini.
chifu, mimi nilikuwa
Sasa kuuza hatutauza. Wacha nikwambie.
Bwana Chief, unasema nini?
Wacha niseme bwana chief.
Sasa mimi
Muuze nini?
Sikiliza, sikiliza,
nasema si yako ni
Hebu leta hii
sikiliza.
milioni.
barua.
Pardon.
Pana.
Hapana,
Huyu chief
Sasa naenda naye
barua huwezi, barua huwezi kwenda naye.
hata huyu chief, hata huyu chief ana ukora. Mwachilie. Chief, hebu nishikie hii barua kwanza.
Ni kama haiwezi.
Huyu chief muuze
Wewe kaa hapa, kaa hapa.
plot yangu bwana chief.
Kaa hapa nikuongea.
Hapana,
Kaa hapa nikuongea.
Nikurudishie.
Nikuongea tunaongea.
uuze plot yangu.
Nikurudishie pesa yako.
Mama Kafue.
Bwana Harun, wewe sikiliza.
Nani anakupatia kweli?
Kwa sababu umeuziwa bei
Uuze plot yangu.
Sikiliza, wewe ngoja.
ndogo.
Anampima kama anataka kuuza.
Iliuziwa mkubwa wapi?
Wewe ngoja, ngoja.
Kumbe hata wewe mko sawa.
Ngoja wewe, ngoja chief, ngoja.
Utawahi kumpima kama anataka kuuza.
Na wewe ni chief. Uuze plot yangu.
Na inaonekana anataka kuuza.
Kwa sababu na yeye anataka kuuza apate pesa mingi.
Plot yangu haiuziwi.
Si ndio?
Kwa sababu
Wewe kaa na hiyo.
Wewe ngoja,
Wewe nimeona.
Aje.
anasema
ngoja, ngoja.
Kusikia kidogo.
Wachana na hiyo. Wacha tuongee.
Nani?
Ngoja, by the way, chief nimeona.
Mimi sikiza,
Iko hiyo.
Wacha.
pesa yenye nilinunua ndio tulisikizana na mwenye kuniuzia.
Shika bwana.
Ati niuze plot yangu.
Sasa hii kitu sisi
Sasa kile kitu tutafanya, kile
tutauza
Muuze nini?
hata hatutauza.
Muuze nini?
tukupatia kwa milioni 5.
Ngoja, ngoja.
Nakuuliza muuze nini?
Tuuze hiyo ploti.
Bwana chief, bwana chief.
Wacha tufanye hivi.
Si yako ni milioni 5.
Wacha
Ploti pana.
Wewe ni kitu ya milioni
tufanye hivi.
Wacha nikwambie.
20.
Ngoja, ngoja tuseme hivi bwana chief. Bwana chief, wacha tufanye hivi.
Timuuze ploti yangu.
Ngoja, ploti hakuna ploti inauzwa.
Si wewe tunatafuta pesa yako.
Hakuna ploti inauzwa.
Sasa watu utapeleka wapi watoto?
Hakuna
Watoto gani?
Ibakie pesa huyu anaweza kununulia watoto yake shamba.
ngoja. Hakuna ploti.
Mimi nimpatie na niye ameuza shamba.
Eh.
Wewe
Hakuna ploti.
Unauza bei rahisi.
unaongeaje ni kama hausikii huyu
Sasa
Hapana.
shamba wake kazi.
mimi nimeuza shamba mimi sijakuuzia.
Wewe umeuzia Rose Muhando wewe.
Huyu ni title yake, huyu ni title yake iliibwa.
Sasa hii watu, hii ni watu.
Iliibiwa wewe unajuaje ni kuibiwa?
Kuibwa imeibwa.
Alistaki imeibiwa
Hii shamba
Ngoja.
ama amestaki kwa ofisi yako?
utauza, utauza urudishie huyu,
Unasema ati atauza. Atauza na barua gani?
umrudishie pesa yake.
Atauza na barua gani?
Hakuna ploti inauzwa bwana chief.
Wacha hivyo, mnauza sawa, mnauza na barua gani?
Ngoja, ngoja, sikiliza, sikiliza we wacha kelele
Na hii
Mimi nikuje niwawekee saini
mingi.
ulidanganya watu ukauzua bei mzuri.
muuze plot yangu.
Wacha kelele mingi.
Unajua wale sio wenye shamba
Sasa sikiza bwana chief.
Sasa sikiliza, sikiliza,
broti ni ya huyu.
Sikiza bwana chief.
sikiliza bwana chief.
Hata majirani yote wako hapo wanajua broti ni ya nani.
Si hata ukienda hapo
Majirani.
Na wewe ukiwauliza wote hapo wanajua.
ngoja, ngoja bwana, ngoja.
Wewe inaonekana bwana chief wewe ni wa ile kesi
Hapana,
We
ya zamani.
hakuna.
ngoja bwana chief, ngojeni.
Zile kesi za zamani unajua
Huwezi kununua bei rahisi namna hiyo
Harun, bwana Harun.
mlikuwa mnatumia kidole.
ploti ya mtu.
Bwana Harun ngoja.
Ai.
Tunafuata sheria.
Bwana Harun. Bwana Harun na bwana chief, tafadhali wacha tuongee vizuri. Mimi ninasema hakuna ploti inauzwa. Hapa kuna kijana anaitwa Kafue.
Ploti ni yako.
Sikiliza, wacha ngoja Senior Dave. Kuna kijana anaitwa Kafue. Ni wa huyu mama.
Mama mkubwa.
Wa mama mkubwa. Kuna mwingine anaitwa Matu. Yule mdogo ambaye tuliita baba yake wa huyu.
Wa huyu.
Kuna msichana anaitwa Su.
Sasa ni mama yako hiyo.
Huyo ni mama yangu. Ni wa huyu mama. Huyu ako na watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Na huyu wa pili.
Na huyu wa pili Ako na Kabui na ako na John. Sijui Mweti. Ni wa huko Ukamba, alikuwa ameitwa huko Ukambani kwa sababu amemtoa huko.
Huko kwa kanisa.
Huko wa kanisa Kitui, upande wa Kitui. Nilimuoa wakati nilikuwa DCI, nilikuwa nimepelekwa huko. Sasa unasikia kuna watu wangapi?
Watano.
Kuna watu watano. Hawa wakiambiwa shamba yao
imeuzwa.
Wakiambiwa shamba yao, baba yao amenyang'anywa shamba na mwenyewe anataka kurudishiwa pesa yake na interest, watajua vile watafanya.
Wanaweza
Hata kama mimi sina kitu,
watatoa hao vijana.
Hata kama mimi sina kitu, watajaribu juu chini, warudishie huyu pesa yake.
warudishie pesa yake,
Sema hivyo na Sue alikuwa anatusi mama yake hapo.
Wachana na mambo ya wasichana kutusi mama yao. Sue wachana naye, lakini ngoja akisikia, unajua mtoto wa msichana anakuaga upande wa baba yake, hawezi kuniwachilia.
Hawezi.
Watajua vile, hata bwana ya Sue akisikia hiyo maneno atajua vile atafanya pia.
Kwa hivyo hata vijana hawajui kama ploti imeuzwa.
Hawajui.
Kwa hivyo wewe unauza ploti kwa sababu vijana wako na pesa ndio.
Wewe wacha wewe yako hiyo mali yako ilichukuliwa na bibi yako akaenda nayo namna.
Hiyo tumefanya hiyo nyungu
Hakuna sasa. Tuachane na hii maneno tafadhali. Tuachane na hii maneno. Mimi ninasikia kichwa yangu sasa iko karibu kupasuka.
Mimi nadhani tumemaliza.
Tumemaliza. Wacha si sasa chief, si sasa assistant chief ameenda kufungiwa. Wacha atuletee Rose Muhando.
Kwa sababu hii mkutano yako inaonekana hutaki kumaliza, wacha mimi nijitoe.
Hapana, mimi nasema hivi, kuja hapa tusikizane.
Basi.
Sasa
haya, wacha tumaliziwe mkutano na chief.
Tutalala hapa na ni usiku.
Mkutano umekwisha.
Okay.
Mpaka wakati tabia nyinyi, wakati Mihando amepatikana.
Si uko na simu zetu zote?
Niko nazo.
Basi.
Wakati atapatikana, mimi nitampigia simu, alafu maneno ya huyu nani apatikane. Atuonyeshe vile ulinunua na atuambie vile mliachana na vile mlianza kuuza shamba ya huyu.
shamba
Huyu ndio sasa atatuelezea shamba alitoa wapi ya kukuuzia.
Yeah.
Alafu sasa
Hiyo.
Asante sana.
Hiyo. Hiyo ni sawa sawa bwana chief.
Nitampigia simu wote.
Naweza nikaenda? Nakimbia mahali.
Sawa sawa.
Okay. Sawa.
Choro ni mudhiru.
Karibuni.
Okay, asante.
Asante.
Bwana Chief, ni hivyo. Ni hivyo.
Mambo mimi naona ni hivyo. Wakati mimi nitatumana Sasa tumeona hiyo maneno Mihando akipatikana, mambo nitampigia nyinyi ripoti, tukutane kwa chief.
Cup of water.
Tukutane.
Mimi naona
Wapea maji. Cup of water.
Nini?
Nikuletee cup of water.
Nikunywe.
Okay.
Sasa nimechoka sana, hiyo maneno ni magumu ya shamba. Ngumu sana.